Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya saa 10 usiku yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na tutaenda kusoma kwanza katika kile kitabu cha Isaya sura ya 45 na ule mstari wa 3, ndipo tunapopata prayer point yetu ya leo. Tunaenda kusoma kama Bwana anavyotaka tusome na tushughulike nayo usiku huu. Maandiko yanasema hivi: nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitae kwa jina lako, naam Mungu wa Israel. Tunaona maandiko yanaeleza ya kwamba ukiachana tu na unavyoviona, ukiachana tu na mifumo unayoiona, anasema hivi, zipo hazina za gizani, hazina za gizani na mahali zimefichwa. Hizi hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri. Kuna mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana, kwamba upate kumpa Bwana utukufu. Kuna mali zimefichwa katika ulimwengu wa roho. Kuna vitu vimefichwa, vinafichuliwa kwa maombi, vinafichuliwa kwa neema. Kuna mali zimefichwa, kuna utajiri umefichwa. Maandiko yanasema, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri katika ulimwengu wa roho, upate kujua kuwa Bwana ni Mungu, upate kujua Bwana ni Mungu na umeitwa kwa jina la Bwana. Kwa usiku wa leo ama asubuhi hii ya saa 10 umeitwa kwa jina la Bwana. Ninaenda kumwomba Bwana azifichue hazina zilizofichwa, azifichue hazina zilizofichwa. Sasa hii ni jambo la rohoni sana, kiasi kwamba kama haupo rohoni unaweza ukawa haulisikili kisaundi kama vile kuna vitu havijakufikia bado, havijakufikia bado. Unaweza ukawa unafanya biashara yako nzuri, lakini ukawa umefunguliwa biashara yako, baraka zake zimefunguliwa kwa sehemu kwa sehemu, lakini kumbe kuna hazina za gizani, mali zilizofichwa. Bwana akazifichue mali zilizofichwa kwenye mifumo yako. Bwana akazifichue mali zilizofichwa kwenye biashara zako, mali zilizofichwa. Maandiko anasema kwa Kiingereza, anasema hidden treasures. Zile mali zilizofichwa zikafichuliwe, and hidden riches, utajiri uliofichwa ukafichuliwe, ukafichuliwe. Unajua, kulikuwa kuna siku moja nina tafakari, nilikaa na kundi fulani hivi la watu ambao wamefanikiwa sana, nikawa naangalia lugha zao, mafedha wanayoyataja, nikawa najiuliza hawa watu wanaoyataja haya wanayaongelea ni nadharia ama wanazo kweli? Lakini nikaja kugundua ni watu ambao wanazo, ni kitu cha kawaida, kwamba kumbe mimi nilikuwa nikishangaa kipindi hicho kwa sababu ule utajiri kwangu ulikuwa umefichwa. Wale hawashangai kwa sababu utajiri kule ule wa kwao umefichuliwa kwao. Na ndio maana unaweza kukuta kuna mtu mwingine anasikia unaongelea 100,000, anashangaa hivi 100,000 unaipataje? Kwake yeye huo utajiri wa 100,000 umefichwa. Na huyo wa 100,000 kuna mwingine yeye akisikia watu wanaongelea milioni anauliza hivi milioni unaipataje? Unaanzaje kuipata? Yaani hivi kanuni za kupata milioni zikoje? Huo utajiri umefichwa. Hiyo hazina imefichwa, na ndio maana huoni kama milioni ni fedha ya kupata. Mwingine anajiuliza milioni 10, wewe unaongelea milioni 10 hivi unaongeleaje milioni 10? Ni hazina ambayo imefichuliwa kwa mtu kiasi kwamba milioni 10 anaweza akatembea nayo kwenye gari, anaweza akatembea nayo nyumbani akaiweka tu, akakaa nayo hata mwezi mzima, milioni 10 nyumbani. Unashangaa milioni 10 unakaa nayo nyumbani, ukiibiwa, ukivamiwa, Lakini kwake yeye hiyo hazina imefichuliwa, yani kwamba huo utajiri umefichuliwa kwake kiasi kwamba kama wewe ambavyo ukiwa na shilingi 10,000 huchanganyikiwi kwamba utavamiwa, na yeye ndivyo ambavyo milioni 10 kwake hachanganyikiwi. Kuna watu wengine wanakaa na milioni 100 yuko nayo kwenye nyumba yake. Unajiuliza, hivi wewe unakaaje na milioni 100? Unakaaje nayo? Unatembeaje nayo kwenye gari? Lakini ni hazina imefichuliwa kwake, ni utajiri. Anasema nami nitakupa hazina za gizani, mali zilizofichwa za mahali pasiri zikifichuliwa, upate kujua kwamba mimi ni Mungu. Hizo mali zikifichuliwa, lugha yako inageuzwa, lugha inageuzwa. Kwa hiyo ni lazima uelewe ya kwamba ulicho nacho ni kwa sehemu, lakini vipo vimefichwa ambavyo utakapoomba pamoja nami wakati huu vinaenda kufichuliwa sawa sawa na maandiko. Utakapoomba pamoja nami ule utajiri uliofichwa unaenda kufichuliwa kwako. Lazima uelewe ya kwamba ulichobarikiwa ni kwa sehemu. Kuna vitu vinaenda kufichuliwa, kuna hidden treasure zinaenda kufichuliwa, kuna utajiri unaenda kufichuliwa. Tena utaamriwa ukuwasilie. Anasema ili upate kujua ya kwamba umeitwa kwa jina la Bwana. Ni Mungu tu anakwambia ili upate kujua ya kwamba umeitwa kwa jina la Bwana. Nataka nimuombe Mungu atufichulie utajiri uliofichwa. Atufichulie utajiri uliofichwa. Yaani kipindi wakati mmoja anahangaika mtoto mmoja kumsomesha, mwingine anawasomesha watoto 20 na wala hatingishiki. Kwa nini? Yule mwingine utajiri umefichuliwa, uliofichwa umefichuliwa. Mwingine umefichwa. Na ndio maana hata mabarabarani huko unakuta kuna magari mengine unajiuliza hili ni la serikali, wanakuambia ukiona zile plate number unaona ni la mtu binafsi. Unauliza amewezaje? Na wewe la kwako unaliangalia, unauliza imewezekanaje? Na yule kwenye daladala analiangalia la kwako, anasema inawezekanaje? Yaani kila mmoja anamshangaa, mwingine anamshangaa bodaboda, ambaye hivi mtu anawezaje siku nzima anaweza akachukua bolt ya bodaboda hivi nakuaje? Yaani kila mmoja anamshangaa mwenzie, anamshangaa mwenzie kwa kadri ya utajiri ulivyofichuliwa. Kwa kadri ya utajiri ulivyofichuliwa. Kwa hiyo tunashangaana kutokana na vile ambavyo treasures zetu, utajiri wetu umefichuliwa kwa viwango gani. Natamani usiku wa leo, tamani utajiri wako ufichuliwe, kwa uhame kutoka hapo ulipo uende kwenye viwango vingine, ili wakati unadhani ya kwamba upo umefika, ujue ya kwamba kuna utajiri uliofichwa ambao maombi haya yanaenda kuufichua huo utajiri na utamshangaa Bwana. Nataka niende mbele za Bwana niombe maombi haya ya wakati huu wa ukombozi, ambapo Bwana akukomboe, akupeleke kwenye utajiri uliofichwa, akaufichue. Ni ahadi ya Bwana ya kwamba nami nitakupa hazina za gizani. Tukamwambie Bwana, tupe zile hazina za gizani, achilia ndani yetu. Anasema mali zilizofichwa zinaenda kufichuliwa. Mungu liye haikazifichue mali zilizofichwa za sirini, tupate kujua kwamba wewe ni Bwana. Anasema nami upate kujua kuwa mimi ni Bwana. Hakika yake kuna vitu vitafichuliwa ili upate kujua kwamba huyu Jehova ni Bwana kwenye maisha yako. Nataka niende mbele za Bwana niombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu liye hai, ninakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani. Ninakushukuru sana kwa neema uliyoiachilia kwetu. Asante kwa mafuta uliyoiachilia ndani yetu usiku wa ukombozi huu, usiku e Bwana, ambapo unaenda kutupa siri za ufalme kupitia neno lako na unaenda kuziachilia. Umesema utatupa hazina za gizani. Mungu liye hai, ukavizifichue hazina za gizani, maana ya kwamba zile hazina ambazo hatujapata kuziona, zile hazina ambazo hazijafichuliwa kwetu, zile hazina ambazo hazijaonekana kwenye maisha yetu. Mungu liye hai, tulicho nacho ni kwa sehemu, lakini kilicho kamili bado kiko kwako. Tunaomba Roho Bwana ukakifichue machoni petu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mtoto wako anayenisikia, mfichulie hazina za gizani zilizofichwa ambazo Fichwa, ukasema ya kwamba Mungu aliye hai na mali, unasema na mali zilizofichwa za mahali pasiri unaenda kuzifichua ndani ya maisha yetu. Roho Bwana, achilia hazina za gizani, achilia mali za siri zilizofichwa, ukaziachilie wazi mbele yetu. Baba, ninaomba kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amekuwa akijishughulisha na kazi zake, lakini amefanikiwa kwa sehemu, lakini ile kubwa iliyo kamili bado iko kwako. Baba, ninaomba ukampe neema usiku wa leo, ukampe neema anapoamka, akapate neema kwenye kazi ya mikono yake, ukamfichulia hazina za sirini, ukamfichulie mali zilizofichwa, ukampe neema na rehema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Bwana, wacha mafuta yako yamiminike katika jina la Yesu. Mafuta yako yamiminike, e Bwana, achilia mafuta yatakayoenda kung'oa uharibifu wote wa nguvu za giza ambao umeficha vitu vingi ndani ya maisha yetu. Roho Bwana, wewe ukavifichue kwa moto wako, fichua kwa nguvu zako, fichua kwa mafuta yako. Roho Bwana, tembea, fichua vyote vilivyositirika ndani yetu ambavyo vimefichwa, mali zilizofichwa, hazina zilizofichwa, Roho Bwana za gizani ambazo hatujaziona, ambazo bado hazijaingia kwenye mifumo ya maisha yetu. Roho Bwana, achilia neema, utajiri ambao bado haujatuwasilia, utajiri ambao bado haujaingia kwenye mifumo ya watoto wako. Mungu aliye hai, ninaomba ukaachilie neema na rehema kutoka patakatifu pako, kutoka katika kiti chako cha enzi. Roho Bwana, ukaachilie utajiri, maana umesema utajiri ni wako. Mungu aliye hai, fedha na dhahabu ni mali yako, mafanikio yatoka kwako. Mungu aliye hai, fungua milango ya mafanikio kwa watoto wako hawa, fungua milango ya mafanikio kwa jina la Yesu, fungua milango ya kuinuliwa, achilia utajiri ule wa mataifa uwawasilie watoto wako, ruhusu mali za sirini zilizofichwa, Mungu aliye hai, zikapata kufichuliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, wacha njia ya watoto wako iwe nyepesi, wacha njia ya watoto wako kupokea iwe imenyoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wacha neema inyoke maishani mwao katika jina la Yesu, nikibatilisha roho chafu za kuzimu, nikibatilisha nguvu za giza, roho chafu zitendazo kazi zinazopiga na kuachilia uharibifu katika mifumo ya maisha ya watoto wako hawa, ninaamuru katika jina la Yesu, katika damu ya mwana kondoo, giza lisipate nafasi, giza lisipate nafasi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wacha mifumo ya watoto wako iwe imenyoka, e Bwana, mahali ambapo kuna laana za familia, mahali ambapo kuna laana za ukoo, katika jina la Yesu, umaskini wa familia, madhara yanayotoka kwenye familia kutokana na maagano ya familia, Roho Bwana ninayafunga katika jina la Yesu. Mtoto wako huyu akaone hazina iliyositirika, utajiri uliofichwa ukafichuliwe katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa maana unaenda kumtendea yaliyo mema mtoto wako huyu akapate kibali kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi uwe tayari kwa imani kubwa kujua ya kwamba kuna vitu vinaenda kufichuliwa leo na unaenda kumwona Bwana. Ile tu kwamba umeamini tayari unabeba ule unabii ulioachiliwa kwenye maombi haya. Ile tu kwamba umeamini unakuwa tayari mshirika wa yale yanayoenda kufichuliwa siku ya leo. Lakini pia unaweza ukapokea kupitia mifumo yako ambayo inaendelea ya kibiashara, ama Bwana akaifunua mifumo mipya. Kwa hiyo jiandae kupokea kwa njia mbalimbali ambazo Bwana amezikusudia, kwa sababu njia za Bwana hazichunguziki machoni pa watu, njia za Bwana hazichunguziki. Kwa hiyo jiandae kubarikiwa, jiandae kubarikiwa. Na ni wakati sasa wa kubeba sadaka yako kwenda kuikamilisha ibada kubwa namna hii ambayo inaweza kaenda kugeuza maisha yako kabisa. Utaachilia hiyo sadaka yako ya kuziruhusu hazina zilizofichwa, hazina zilizofichwa, utajiri uliofichwa viweze kukuwasilia na utamuona Bwana. Basi utaiachilia sadaka yako katika ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.